Na nyumbani nina neno alama. Hey, hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hatutakula na hatutakunywa. Bwana akamwambia Paulo, usikaogope. Mahali tumesoma, ukisoma 27 inasemanga hivi, ikawa kipindi kama hiyo, Paulo akachukua kijana mdogo aliyepata taarifa, akapeleka, sikia, wataongea sirini, utapata taarifa yao, wataingia sirini, utawajua, utasikia maneno yao. Lazima Bwana ataleta mtu wa kuwekea taarifa yao. Lazima Bwana hata kwa ndoto hata kuonyesha. Hey, hey. Kijana mdogo akaenda akaambia Paulo, wameapa ukuua. Naye Paulo akatumana, akaenda kwa mfalme. Kijana akapeana habari usiku wa manane, Paulo akaandaliwa, akatolewa usiku wa manane, akapelekwa Rumi, na alipelekwa na mashua, alipelekwa na katika boti, na usiku wa manane bahari ikachafuka siku 14, hakuna jua, hakuna mvua, ni mawimbi. Bwana akaambia Paulo, hakuna hata moja hatapotea, utavuka ng'ambo ya pili na kutangazia hii mwaka hautapata hasara. Ikabao, ikabao, ikabao. Haleluya. Na ile hasara ulipata na tangazo la uregesho, Bwana kuregeshee. Pokea mafuta ya kuregeshwa, pokea neema ya uregesho, pokea neema ya uregesho. Hautazuiliwa. Kila ulipoteza, restoration, restoration, uregesho, hautapata hasara. Anasema ya kwamba mwizi akikamatwa arudishe mara saba. Ninatangaza chochote uliibiwa irudi mara saba, chochote ulipoteza pokea mara saba, sawa na maandiko. Haleluya. Mashua imepasuka. Bwana akaambia mtumishi wake Paulo, usiogope, hakuna hata moja nafsi yake itapotea. Hata mashua imepasuka, hakuna hata moja. Paulo kwa pingu, amefungwa na pingu, mashua imepasuka, akaanza kuogelea, na walikuwa wafungwa 200 wakaanza kuogelea, na akona pingu. Bwana akambeba, Bwana akamsaidia. Hapo ndipo akaenda, wakatokezea kisiwa inaitwa Melita. Wamefika usiku, kuna baridi ambayo si ya kawaida. Wakasema ya kwamba na wenyeji hawatufanyia kibali, wafanyia fadhili, wakatuwakishia moto. Wenyeji wakatupatia kibali. Pokea kibali popote utaenda, pokea kibali kila kona utaenda. Ukiingia kwa Masai, pokea kibali. Ukienda kwa Kamba, hata kwa Jaluo, hata Wapokomo, hata wa Tanzania, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali. Haleluya. Wenyeji wakatufanyia fadhili si ya kawaida, kibali si ya kawaida. Na hapo hapo Bwana ameokoa Paulo, na Paulo akawa ameenda kuwasaidia. Unaona, mtu wa bidii, mtu wa bidii ni wa bidii. Ametoka kwa maji na amefungwa, amekuta wenyeji wakakisha moto. Paulo akaamuka akaenda kwa kuni kutafuta kuni, maana ni kiongozi wao, mabusu 400. Akaokota kuni. Wakati ambapo anabeba kuni, kumbe ameokota kuni na iko na nyoka, lakini hakujua. Akasema ya kwamba alipofika Akaweka kwa moto, ile nyoka ikaruka. Sikia nikwambie, kuna watu ambaye ulisaidia na ukawabeba, kumbe ni nyoka. Wacha Bwana imwaka hawaexpose, wacha Bwana imwaka akawatoe. Kuna watu unasema maisha yako ndio msaada wangu ni nyoka, na kutangazia hii mwaka Bwana waondoe, hii mwaka Bwana watawanye. Sema ndio.
Hata wale ambao unaita marafiki, wakati kinaumananga utajua alikuwa nyoka, si rafiki. Hey. Kuna Yesu alisema, akasema huyu Yesu amekuja, anasema nimekuja kuleta mafarakano kati ya mama na mtoto, baba mkwe na mama mkwe. Yeye kuleta mafarakano. Maana akarudi chini akasema kwamba na adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwao. Na Mika pia saba imeongea habari kama hizo. Mika 7:5. Sema adui ya mtu mtu wa nyumbani kwao. Hivyo ulibeba mtu ukifikiria umekuja kumsaidia na manga, umekuja kumsaidia kazi ya kazi ya kazi ya kazi yangu. Kumbe nyoka umetoa Kakamega ukaleta hapa. Kumbe ni umetoa Murang'a ukaleta hapa. Ni nyoka, hautajua mpaka moto wake, moto wa kukaukiwa. Wakati alikuja umsaidie, ulikuwa na pesa, ilipoisha akakugeuka wewe. Kumbe alikuwa nyoka. Ulidhania ulileta mtu msaidie, kumbe ni nyoka. Jamani, wakati wa moto umekuja, mahitaji imeonekana, kazi imeisha. Hata kijana na mwanamke sio ako na pesa, kazi ikiisha, kumbe alikuwa nyoka, hakuwa mwanamke. Kazi ikiisha, ambia naenda kwetu, nakumbuka boyfriend wangu wa 2030, wa 2017. Sikia nikwambie, akisha moto nyoka ikimbie, akisha moto wa maombi nyoka itakimbia, akisha moto nyoka itatoka yenyewe. Usiwafukuze, hapana. Akisha nyoka, akisha moto, alipoakisha moto nyoka yakimbia yenyewe, ikatoka, ikakimbia yenyewe. Akisha maombi, toa sadaka, abudu Bwana, hiyo nyoka itaenda yenyewe. Na kutangazia kwa uwezo wa Bwana, na kutangazia kila nyoka kwa maisha yako, natangaza ikaondoke. Nyoka ya mwanadamu, nyoka ya pesa, nyoka ya mali, nyoka ya utajiri, hapana bai. Natangaza kila nyoka wadumai achomeke, achomeke, achomeke. Haleluya!
The Lord of surprise. Bwana wa kushangaza, Bwana wa kushangaza.
Na kisha onekana hiyo nyoka tena, maana moto umemchomoa, hiyo moto yenyewe itamchoma, moto yenyewe itamchoma, moto yenyewe itamteketeza. Weka kazi yako ni kuweka kuni, chochea moto wa maombi, chochea moto wa ibada. Ni nyoka. Hata wengine wanasema mtoto wangu ni kichwa ngumu, pastor. Si kichwa ngumu, ni nyoka imemsonga songa. Endelea kuchochea maombi. Huyo ndio mtu anatimu, ndiye atakuwa familia yenu. Nikwambia siku moja babangu ananiambia mama, anaambia ndugu yangu yule ako mbele yangu mke wake. Akamwambia hivi, akamwambia alitoa mama Kena. Ambia kwamba kama kijana yangu Kaimenyi ndio mchungaji, ambia kuna Mungu mbinguni. Akasema mimi watoto nidhania sina mtoto, ni Kaimenyi peke yake. Alihesabu wengine akona watoto. Alipokuwa kwangu akajua huyu mtu kichwa ngumu, mtukutu, mtu asikii, mtu afunjo usi wangu. Akasema na kuna Mungu mbinguni. Kama aliye mchungaji leo hii, chochea moto, chochea moto, chochea moto. Wanaweza usimalizane na maisha yako. Chochea moto. Hiyo kazi alisema utafunga, chochea moto, hiyo nyoka itatoka, itatoka. Hiyo nyumba unasema utajenga, chochea moto, utajenga, utakamilisha. Tutakuja sherehe kufungua, tukifurahia. Weka moto, nyoka yenyewe itakimbia, marafiki wenyewe walionyoka
Utaona tena. Chochea moto, weka kuni, weka maombi, funga, nyoka itakimbia yenyewe. Paulo akajua sina shinda, niko na moto, hata kama imenisonga songa. Akasema ya kwamba akaenda akaitikisia kwa moto, wakasema hakika huyo ni muuaji, hatakufa. Lakini Paulo alijua siwezi nikafa, nimeokolewa katika jela, nimeokolewa katika bahari, hata hii nyoka itakufa yenyewe, sitakufa. Na kutangazia chochote ambacho kila shimo waliokuchimbia wakaingia wenyewe, kila shimo, kafara zao, sadaka zao, natangaza watakuona. Haleluya!
Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe kwako, na iwe.
Kuna watu ngojea waone matokeo mabaya. Lakini Yusufu akaambia nduguze, mliniwazia mabaya, lakini Bwana akapindua ikawa mema. Walipangia mabaya, Bwana akageuza ikawa mema. Sababu gani? Nikaokoe mataifa kama ilivyo leo, hata jiji kuu la Misri nitawarisha na mifugo yenu na mali yenu. Nina habari njema, Bwana atageuza yale mabaya yale mema, Bwana atabadilisha yale maneno waliongea. Atakuona uking'aa, atakuona ukiongezeka, atakuona ukifanikiwa na manga na manga na kunenea. Achilia baraka watoto wa rehema, acha utajiri watoto wa rehema, achilia mashamba, chochote ulimeza utabike, utabike uchango na manga na kunenea, hautafurikia watoto wa rehema kabla wakati wao, hautafurikia biashara zao, hautafurikia ndoa zao. Sema fire, sema fire, sema fire. Yeah. Paulo akaifukutia katika moto, wakasema mtu ni muuaji, hata kama kumekuwa kwa bahari hii mwache akaishi. Wanangojea bimbe, wanasikia Paulo endelea kutukuza Bwana na kuombea watu. Mstari wa sita nasema hivi, mstari wa sita, mstari wa sita, mstari wa sita. Wao wakidhania kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Sema sifi, sema sifi, sema sifi, sema sifi. Nitaishi, nitangaze wema wa Bwana, nitaishi. Sema nyumba yangu hii mwaka hakuna mazishi. Nyumba yangu hii mwaka hakuna kulazwa hospitali. Nyumba yangu hii mwaka hakuna hasara. Nyumba yangu hii mwaka magonjwa hauna uwezo, madeni hauna uwezo, mahangaiko hauna uwezo. Sema mimi nimefichwa kwa damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Sema fire, sema fire, sema yoyote anayengojea habari mbaya kwa nyumba yangu, watoto wangu, biashara yangu, habari mbaya hauna nafasi kwa maisha yangu, na kugeuza uwe mema, na kugeuza uwe mema. Haleluya.
Wakisha kumwangalia sana,
Walimfanyia hapo utafiti
na kuona kwamba alimpati dhara lolote.
Na ndugu yangu yule mkubwa, siku moja kwa matoka ushirika Githurai, kwa anakaa Uthiru, anaenda ushirika Githurai. Sasa akawa wanapita kwa Parklands, tokea pale Homeland unachukua gari, haipa kama 5 ama 10 na kufika Githurai. Anakuja anashukia hapo, anapitanisha mpaka Westlands, angoja gari hapo, analipa 10 na kuja nyumbani. Maana kwa church hiyo ilikuwa Githurai. So siku moja anataka ushirika Githurai, akashuka pitia huko Parklands huko ndani. Siku moja kutoka ushirika, gari from nowhere ikaokota ndugu yangu yule mkubwa, ikamrusha juu, kiatu moja ikatoka. Alikuwa ndugu mwingine anaitwa Kaimenyi kama mimi. Akajua jamaa ameshakufa huyu. Kaimenyi akakimbia mbio, akatoroka, akaja mpaka mahali tulikuwa nyumbani. Akasema unajua nini? Martin amegongwa na gari, sijui kama ako hai. Vile nimeona unajua ukigongwa na gari kiatu itoke. Wangu umetangaziwa jina marehemu. Sio unajua hiyo habari? Unajua hiyo habari hiyo? Hiyo ni ishara moja ya kujua duniani umeiaga milele. So ameanguka kwa rami pa kwa Parklands, karibu na police station ya Parkland. Na akaamka. Jamaa yule alikuwa taxi hapo akasimama. Akaamka jamaa. Na amerushwa juu, ule mwingine akatoroka. Huko mzima hii kabisa. Kuna mara mimi hapana hata wapi ama wapi. Akaenda police station hapo, mara polisi walikuja juu ya watu. Kaandikisha. Mwambia kama kutakuwa na complication yote, hata usiku wa mali nipigie simu kupeleka hospitali. Mpaka wa leo mzee ako sawa. Ako sawa. Ule mwingine alikimbia. Yaani najua tayari ameacha mtu, lakini nasikia ameoa chote mochari ama mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. So kuna vitu zinafanyikanyanga wengine, lakini kwako matokeo ni tofauti. Marko imesema hivi, ujapopita kwa maji, si kwamba utapita kwa maji, utapita kwa maji. Mimi nasema haitakung'arikisha. Hiyo maji inakuwa maji usimamie maadui. Anasema maadui anapokuja mkondo wa maji, Roho wa Mungu atamuinua juu. Anasema mnamteule aombe Mungu wakati maji ufurikapo itampata. So maji usimamia maadui. Sasa maadui anapokuja hawatakupata. Sema ujapopita katika moto haitakuteketeza. Hivyo moto itakuja, lakini moto baada uteketeze, inaendelea kunawiri, naendelea kuongeza. Unapita mapito, baadaye ukonde unanona. Ukiona watu wakuna stress, ndio wanapanukanga mwili, ndio wananonanga. Sikia nikwambie, handi ya Bwana, ukipita kwa maji haitakung'arikisha, ukipita kwa moto haitakung'arikisha, na hata umatika moto haitakuteketeza. Marko anasema ya kwamba 28:6 nasema hivi, walipoona hakuna madhara, wakageuza sasa wakasema hakika huyu ni Bwana. Akasema ya kwamba wakageuza mawazo yao, wakageuza msemo wao, wakasema hakika huyu ni Bwana. Walikuacha wapi? Watageuza maneno yao. Walikuacha wapi? Ni lazima watabadilisha maneno yao. Walikuacha wapi? Hauko kwako, uko mtari, watakuja kuulizia huyu mama, huyu kijana alikuwa na kapa, alihama Namanga, anaambiwa hapana, amejenga boma yake wapi? Prodigal City, kule kwa Marona. Hey, haleluya! Watabadilisha maneno yao, watageuza sauti yao, haijalishi kunena walionena, watakaenena. Mungu wa Paulo asababishe watesi wako. Hey, haleluya, haleluya. Sema maadui zangu watabadilisha maneno yao. Haleluya. Kizungu nasema they change their mind and they says go. Wakabadilisha. The Lord of surprise, the God of surprise. Lazima Bwana anayeshangaza watu wake hii mwaka, kaa tayari hata kushangaza hii mwezi, kaa tayari hata kushangaza na kutabiria, pokea promotion na kutabiria, pokea anga mpya hii mwaka na unenea Bwana Israeli akushangaze,
Akushangaze. Haleluya. Wakabadilisha mawazo yao, akasema hakika ni Bwana, hakika ni Bwana. Natangaza Bwana asababishe waone kile ambacho amefanya kwa maisha yako. Haleluya. Simama na miguu yako, simama kila moja. They change
their mind. Tulipokwisha okoka ndio tujue kisima inaitwa Merita. Tulipokwisha kuokoka ndio tujue kisima inaitwa nini? Merita. Na wenyeji katufanyia fadhili. Songea hapa mbele nikuombee. Wenyeji tufanyia fadhili. Hebu weka Kizungu. Kizungu nasemaje? Weka Kizungu. Kwa King James Version. And the barbarous people showed us no little kindness. Hiyo barbarous ni nani? Kila mtu asongea hapa mbele. Songea hapa mbele. Barbarous. Wakati niliposoma hiyo kitu, barbarous ni watu very harsh. Watu wale hawakuwa na huruma na kitu yote. Inaitwa barbarous. Lakini hao watu ambaye very harsh ndio walifanyia watu wako fadhili. Ndio walionyesha watu wako kukubalika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wale, yaani wale violence. Biblia inasema kwamba utapatanishwa na mali ya mbara. Utapatanishwa na nyuso za simba za kutisha. Mimi nimeona Mungu akitoa watu from nowhere kabisa. From nowhere. From nowhere. Naangalia mtu anasema, kweli huyu mtu alikuwa afike hapa. And from nowhere, nowhere kabisa. From nowhere. Utafika mbele utajenga mpaka miji.